Hello, habari, karibu tena katika channel yangu. If you're new here, welcome. Karibu sana. I hope utapenda hii channel. Ni nzuri, utajifunza mambo mengi yakiwemo mapishi na lifestyle. Kabla tujaenda mbele sana, usisahau kulike, comment, subscribe and share. Kikubwa usisahau kushare. Leo nawaletea pishi la mandazi ambalo limeombwa sana. Kwa majina yangu naitwa Flora, au unaweza ukaniita Flosh, jina la kibiashara. Leo tuna mandazi ya nazi. Kuna tofauti ya mandazi na mahamri. Mahamri yanakuwa hayana nyama nyingi, mandazi yana nyama nyingi. Mimi hapa kwangu wanapenda mandazi yenye nyama. Tuna mafuta, tuna sukari na chumvi. Nimeona niweke vyote pamoja. Yeah. Tuna iliki, tumeitwanga vizuri hiyo hapo. Tuna tui la nazi, tuna unga wa PPF, as you can see, the PPF is always the best. Leo siko vizuri, ninaumwa kama unaweza kusikia sauti yangu, lakini nimesema ngoja nifanye video ya mandazi, maana kuna watu waliniomba nifanye video ya mandazi. Kwa mahitaji yetu yote ni haya, na kwa vile sijisikii vizuri basi nitatumia mashine, ndio maana unaona ili bakuli. Kwa hiyo tutamimina unga wetu wa Azam PPF, the best flour in our country baby. Yes, tutamimina unga wetu. Kwa sababu nina unga wa kusukumia, basi nitaweka unga wote. Tuko pamoja eh? Nitamimina wote kama unavyoona. Yes. Nitaweka chumvi, nitaweka sukari. Nifuatilie mpaka mwisho utaelewa shoga yangu. Nitaweka iliki, iliki tumeweka ya kutosha kama unavyoona. Nitaweka na amira one sachet. Hii ni instant amira, instant yeast. Yes, tunaweka amira one sachet. Kumbuka unga wetu ni kilo 1. Yes, nitakoroga vizuri kuhakikisha ingredients zangu zote zinaingia kwenye unga wa ngano vizuri, vizuri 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 kabisa. Then kishajiridhisha kila kitu kimeingia sawa, basi ni muda wa kuweka mafuta. Mafuta ni robo kikombe fulani hivi akajaja. Ukitaka mandazi yako yawe mazuri basi usiminye mafuta shoga yangu, ya usiminye mafuta. Yes, weka mafuta namna hiyo. Mimi wanapenda kupika maandazi ya nazi na maziwa. Yanakuwa matamu, lakini sikuwa na maziwa ya unga, kwa hiyo nimeamua kutumia tu tui la nazi. Hapo ninafunga shoga yangu mashini. Jamani, hii ni mashini ya inaitwa B5, inakanda kilo 2.5. Kama unahitaji mashini kama hii B5, hii mixer ninazo, ninauza. Yes, ni cheki niambie unahitaji. Hii mixer yangu ina zaidi ya miaka 10 haijawahi kuharibika, sijawahi kuipeleka kwa fundi, so ni nzuri. Ya, kama umechoka kukanda unga, basi unaweza ukaitumia ukakanda unga wako bila shida. Unaweza ukakandia keki. Ina attachment tatu, ina hivyo vya kusagia hivyo vitatu, vya kutumia vitatu. Kwa hiyo lazima ufanye hii step. Kama unavyoona nataka mafuta yangu yashikane vizuri na unga, kwa hiyo nakoroga then nachukua spatula, natoa za pembeni hivyo mpaka nihakikishe kwamba mabunyebunye yameisha kwenye ngano yangu. Tuko pamoja ya. Hii process ni muhimu sana, usiipite. Unga wako usije ukawa na mabunyebunye. Tuko pamoja ehe. Kwa hiyo sasa hapa tutaendelea kukanda unga wetu vizuri mpaka tuhakikishe mabonye bunye yote yameisha, shoga yangu. Hii process usiipite, maana andazi lako halitakuwa vizuri. Yes, I hope nitafanya vizuri japokuwa ninauma, but just stay tuned with me, okay? Yes, yes. Sasa hapa mabunyebunye yote yameisha, kwa hiyo naenda kuweka tui la nazi. Kifua kimenibana kweli kweli, but inshallah nitakuwa vizuri. Tunamimina tui la nazi huku tukiendelea kukanda ngano yetu. Tutamimina tui la nazi, tutaendelea kukanda mpaka pale tutajiridhisha. Maandazi yanataka uweke maji kidogo kidogo, usiweke maji paa, kidogo kidogo. Na kwa nini tunaweka maji ama maziwa ama tui la nazi kidogo kidogo? Kwa sababu tunatafuta gluten. Unga wa mandazi lazima uwe na gluten. Tunatafuta kwanza uingie hewa na pili uwe na gluten, ule mvutiko, yani uvutike. Kwa hiyo tutaweka kidogo kidogo tukikanda mpaka tuhakikishe Unga wetu, donge letu limekandika mpaka likakandika tena. Upo shoga yangu, ehe. Ukihitaji mashini kama nilivyokuambia zipo. Nione, sio kila siku tunatumia manguvu kukanda ngano. Kipo kitu kama cha kurahisishia maisha. Usijichoshe ukiwa duniani, jipe raha jamani. Hizi zimetengenezwa tuzitumie na tuko hapa duniani kupata raha. Kwa hiyo usipate shida, mashini kama hizi zipo zinapatikana, ni cheki nitakuuzia. Tunaendelea kukanda ngano na inakanda vizuri kweli kweli, kama unavyoona inakanda vizuri kweli kweli. Naruhusu ikande we, alafu ndo nakuja naendelea kuongeza tui la nazi mdogo mdogo. Tuko pamoja, cheki cheki donge linavyokandwa. Linakandwa mpaka linakanda tena. Huko shoga yangu unaona, Linakandwa mpaka linakandwa tena. Na unga donge la mandazi usifanye likawa laini na usifanye pia likawa ligumu sana. Kwa hiyo hapo unaongeza tui langu la nazi. Ehe, kama unavyoona kidogo kidogo, usiinjie kumimina tu karibu donge lako, hapana. Kidogo kidogo, kama unavyoona donge letu limeanza kushikana. Hapo umeona limeshikana. Kwa hiyo tunaangalia sasa, je, linavutika? Ehe, nimefupisha video isiwe refu sana. Tulikuwa tunatafuta gluten. Tuone je, tukivuta haukatiki? Kwa hiyo tumeona hapo ninavuta haukatiki. Basi ni tayari kwa ajili ya kutoa nani yangu sasa hii attachment ili niende kuweka unga wangu uumuke. Kwa hiyo tutaukusanya vizuri donge letu. Mtanisamee nasema unga, but sasa ishageuka kutoka kwenye unga imekuwa kwenye donge. So nitakusanya vizuri kwenye bakuli ile ile niliyoikandia, alafu nitafunika. So unaona unga kilo 1. Hii inakanda unga kilo 3, kilo 2.5 unakanda. Kwa hapa tutafunika donge letu ndio hili limeshakuwa double size, ama nikasema hata limekuwa hata mara tatu, limeumuka mpaka likaumuka tena. Cheki shoga yangu iliki inavyoonekana. Sasa hapa ni muhimu, lazima tutoe hewa, lazima tutoe hewa kwenye mandazi yetu. Kumbuka tunapika mandazi, mandazi yana nyama. Angalia mkono haunati shoga yangu, unga umekandika ukakandika, yani donge letu limekandika likakandika tena. Okay, so baada ya kutoa hewa nimekaa chini shoga yangu, nimekaa kwenye meza maana sina nguvu ya kusimama. So nimekaa kwenye meza ili niweze kufanya kazi zangu nikiwa nimekaa. Okay, mkiomba basi msiache kuniombea ili niwe sawa. Kwa hiyo tutaendelea kukanda unga wetu kuweka sawa kwa ajili ya kukata. Yes. Mimi natumia hiki, kama hauna unaweza ukatumia kisu, sio shida. Sawa eh? Nitagawanya madonge haya matatu niyakusanye vizuri kama ninavyokusanya hapa, then ndo nije nisukume nikate. Kwa sababu ya jinsi ninavyojisikia basi sitataka mambo mengi. Nitapika tu mandazi ya pembe nne. Ehe, nitapika mandazi ya pembe nne. Lakini wewe unaweza ukaamua kufanya mandazi ya pembe tatu, mandazi sio ya umbo gani, wewe tu utakavyopenda. Kwa mimi basi naona ni njia rahisi sana ya kufanya kukata madonge ya namna hii. Tuko pamoja, yes, endelea kufuatilia mpaka mwisho uone namna mandazi yanakuwa mazuri. Wewe utakusanya namna hii madonge yako, then ukishamaliza sasa ndo tunaanza kusukuma na kukata umbo tunalotaka. Ukitaka kukata mduara, ukitaka kukata yani umbo lote unalopenda wewe ni sawa. Naweka unga wangu kwa ajili ya kusukuma mandazi yetu. Yes. Tuendelea kusukuma mandazi yetu tupate size tunayotaka. Usifanye yakawa membamba sana shoga yangu, na yasiwe manene sana. Kwa hiyo tuendelea kusukuma donge letu mpaka tupate size ambayo tunaipenda sisi. Tutasukuma kama unavyoona jamani, shoga yangu, cheki ngano yetu, donge letu limekolea iliki. Limekolea iliki ya kutosha, lina nazi kwa kweli, yani donge linanukia, andazi halijaiva lakini linanukia. Siri bwana ya andazi zuri ni ukandaji. Kwa hiyo hakikisha unaukanda mpaka unaukanda tena. Ukitaka mandazi mazuri kanda. Ukitaka mandazi mazuri kanda na utapenda matokeo yake, itatoka mandazi mazuri sana. Namna hiyo. Tunaendelea kusukuma, tunaendelea kusukuma mpaka tupate ile size tunayoitaka. Mtanisamehe kwa kweli, kuna muda sauti inashuka, kuna muda nakuwa hivyo, lakini twende nalo. Twende nalo. Kama hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali ninakuomba kwa mapenzi, hebu bonyeza hiyo subscribe.
Bonyeza hapo kwenye subscribe. Subscribe to my channel please. Yes, ili nikitakapoposti video basi uwe wa kwanza kuona video zangu. Yes, nakaribisha pia maoni yenu, ushauri, maombi, unapenda kujifunza nini, nini nifanye kwenye channel yangu, unatamani kuona nini kutoka kwangu, chochote kile unaweza kuniambia, okay? So hapa tunakata mandazi yetu, tumeshapata unene ambao tunautaka. Kama unavyoona andazi limeshiba hata kabla halijapikwa wala halijaumuka. Umeona ehe, unene tunautaka sisi ndio huu hapo. Nakata jamani kivivu, maana hata mikono yenyewe haina nguvu ya kukata. Lakini tunaendelea tu hivyo hivyo. Kwa hiyo ukishakata hivi, utakata hivi vya pembeni shoga yangu, afu ndo unaanza kukata. Jitahidi mandazi yako yawe saizi moja, hata kwa macho tu. Yes, yawe saizi moja. Utoe andazi saizi moja, yanakuwa yanapendeza sana, hata kama sio ya biashara, hata kama ni ya nyumbani. Umeona ehe, jitahidi yawe saizi moja, usikate tu ili mradi. Pika kitu kivutie, sawa eh. Hivi vidogo vidogo unavyovikata pembeni, tutavisukuma tena, tutavirudisha, tutakata, tutasukuma, tutakata, basi itakuwa poa. Yes, tunaendelea kukata mpaka tumalize kukata madonge yote. Tukishakata tutayaacha yaumuke. Ehe, kuna wengine wanakata na kuchoma hapo hapo. Kwa mimi sipendi, napenda kuruhusu tena liumuke tena. Ushakulaga andazi tamu mpaka ushogoni shoga yangu, tamu mpaka tamu tena. Ehe, siri ndo hiyo. Ukishakata shoga yangu usilipike saa hiyo hiyo. Lipe muda liumuke. Likiumuka shoga yangu ndo unakuja unafanyaje? Unapika. Angalia sasa mandazi yetu yameumuka shoga yangu. Ndo hayo sasa yameumuka. Kwa sasa tunaenda kupika, na kumbuka kuanza kupika yale mandazi ya mwanzo ambayo ulikuwa umeyakata. Yes, mafuta yetu yako jikoni hapo tayari kwa kufanyaje? Kwa kuchoma. Hakikisha mafuta yako ni masafi. Cheki yalivyoumuka jamani, cheki yalivyoumuka, cheki iliki inavyoonekana shoga yangu. Kwa hiyo tuangalie mafuta yetu, je, yako tayari? Yamepata moto wa kutosha kwa ajili ya kuchoma mandazi, lakini usiweke moto mkali. Na mafuta yasiwe na moto mkali, yatababuka. Njia sahihi ya kuangalia kama mafuta yamepata moto kiasi gani, basi tumia vijiti hivi vya mshikaki kimoja tu. Umeona nimeweka, yanachemka sio sana, yanachemka tu wastani, kumaanisha mafuta yetu yamepata moto, lakini sio ule moto mbaya wa kubabua. Sawa shoga yangu, ehe. Na ukiwa unapika basi kama unatumia gesi kama mimi, hakikisha unapunguza moto. Yes, usije ukaunguza. Ili andazi lako litoke vizuri, basi hakikisha unapunguza moto. Nitajitahidi nisifanye vibaya, nipike andazi langu vizuri bila kuwa na moto mkali, japo kusimama shoga yangu napata shida, yani mwili hauna nguvu. Mwili hauna nguvu, lakini lazima niwaletee videos. Nisipoe, sitaki kupoa wala kuboa shoga yangu. Lazima kila ukiingia hapo unakuta Flosh ameposti video huko shoga yangu. Tunageuza mandazi yetu. Kama unavyoona tunageuza mandazi yetu. Na pia usiache andazi likaumuka sana likapitiliza. Yes, likiumuka sana likapitiliza, basi ukilishika linakuwa linaacha alama ya vidole. Na pia usiwe mlaini. Yes, usiwe mlaini. Andazi likiwa laini sana, donge likiwa laini sana, basi naona mandazi yanakuwa hayafai, yani yakiumuka hayafai, ukishika tu vidole vinafanyaje? Vinakamatia hapo, unatoa andazi lenye mavidole yako. Kwa hiyo shoga yangu, hakikisha donge lako lisiwe laini sana, pia lisiwe gumu. Tupo pamoja. Tunaendelea kuchoma mpaka pale tutakapomaliza. Yes, ehe. Unaweza ukala haya mandazi kwa chai, kwa kahawa, kwa maziwa, kwa soda, kwa maharage, mbaazi. Ni wewe tu utakavyoona, mchuzi wa nyama, basi ni wewe tu. Unaona andazi imekanda likakandika, liko vizuri, liko makini. Liko makini. Kwa tutapika mpaka tumalize, basi tutakuwa tayari kwa ajili ya kufanyaje? Kuyala shoga yangu. Hapa ndo namalizia malizia kupika mandazi yetu. Kama unavyoona kibeseni kimejaa. Tunamalizia kupika mandazi ili tunywe chai. Hapa ni asubuhi, familia wanasubiri kitafunwa wanywe chai. Bye, nilisahau kuchukua video ya mandazi yetu. Hapa tuko nje tunataka kunywa chai. Jogo wangu ndo huyo hapo jamani, ndo mwenye kiherehere huyu.
Wengine wapole, lakini huyu ndo mwenye kiherehere. Napenda kunywa chai kwenye garden yangu nikiangalia maua na fry. Bye.